Tuko pamoja? Na ambacho akijua basi anaongea anachokiamini. Huyo ndio Mkristo. Mtu wa dini anaongea alichokariri. You can, then you can preach, you can teach, lakini akitoke moyo. Narudia tena, Mkristo anaongea anachokiamini na anachokijua. Sasa unachokiamini kina change, kinakuwa katika neno ambalo ni yao na Yesu Kristo Nazareti, neno ambalo liko hai. Tunaamini kwamba jina la Yesu lina uwezo na lina nguvu. Alichomvuvia Petro, alichomvuvia Paulo, alichomvuvia Yohana, ndio na wewe unaenda kukipokea kwa jina la Yesu. Eleze, mimi nilivyokuwa na waua Kristo sikufungwa hata siku hii, wala sikupigwa mawe, wala sikudhihakiwa. Matendo ya Mitume tu Yesu nilipomuona, awasema wanisome kuanzia Matendo ya Mitume 20, 21, 22 mpaka 28 waone nilichopitia. Kwa sababu niliona nuru, nikatoka kwenye giza, mawe yakanianza kufungwa, kupigwa, kwamba nadanganya watu, huyu auawe. Ni baada ya kumwona Yesu. Kwa hiyo hata wao wajishinde, waishinde dunia na washinde mwili. Yesu yuko pamoja nao.
Hii ni ya kipekee, ni miaka 6 ya kanisa.
Kwenye keki kwanza, ni miaka 6 hii. Ni miaka 6 ya ishara, maajabu, miujiza. Hakika happy birthday mtume wa Mungu aliye hai Daktari Wilbard Mupapi. Madhabahu kuu kule kamera tunamwona mama mtume. Sasa ni waombe wainjilisti sasa wakaambatana na baba yetu wa kiroho kumleta hapa mbele. Mtoto huyu amezaliwa siku ya leo, tunasherehekea, tunapea namna ya kumshangilia. Mtume wa Mungu aliye hai atabariki hii anuai ikiashiria miaka 6 ya huduma iliyotukuka, miaka 6 ya uponyaji. Mtoto mwenye jicho la kansa akukumbushe, tunaposema miaka 6 ya uponyaji ni uweza wa Mungu ambao hauna kifani. Tumsogezee mic mtu wa Mungu pale.
Emmanuel, wana wa Mungu. Kwanza ni nyie mnapata surprise pekee yenu, na mimi nimepata surprise. Nyie mnapata surprise pekee yenu, na mimi nimepata surprise. Baada ya shughuli zake, badilisha ufahamu wake. Na yeyote aliyeomba bila kujibiwa miaka nenda rudi, kwa kuonja hiki chakula kinywaji hiki kwa imani, majibu yake atembee nayo Bwana. Katika jina la Yesu Kristo naomba na kushukuru. Amen.
Sherehe hizi za miaka 6 ya kanisa. Sasa birthday ya baba, wakati huo watafungua champagne, ni ishara tu ya maisha yaliyotukuka, maisha yenye ushuhuda ya mtume wa Mungu aliye hai Daktari Wilbard Mupapi.
Mungu aliye hai ni zawadi ya birthday, zawadi ya utume na kadhalika. Mungu anajidhihirisha. Wakati huo wamama wanajiandaa, wafanya usafi sasa wanakuja. Wafanya usafi ndio wakati wenu, twende pamoja. Wafanya usafi twende haraka haraka, wakati wamama wanaingia. Wamama twende kazi na sebene la kanisa la Mtume Paulo Tanzania. Ni sebene la Yesu, sebene maalum kabisa kwa ajili yako. Hebu cheza kwa mara ya kwanza ili sebene tuone. Inawezekana sasa hivi ndio tukalichukua.
Wote tumeuona mkono wa Bwana, hakika hapa ni mahali patakatifu, hakika hapa ni mahali patakatifu.
Wakina mama ndio tumeshikilia
Sote tumeuona mkono wa Bwana, hakika hapa ni mahali patakatifu, hakika hapa ni mahali patakatifu.
wakina mama
Wagonjwa wanafunguliwa mahali hapa, na viwete wanatembea mahali hapa, na vipofu wanaona mahali hapa, wagonjwa wanafunguliwa mahali hapa, na viwete wanatembea mahali hapa, na vipofu wanaona mahali hapa.
twende twende twende, wakina mama tunakabidhi. Twende twende. Haya, tunaanza kukabidhi. Ngoja kwanza, ngoja kwanza, ngoja kwanza. Wamama wakasema sasa huo tulikuwa tumeshaucheza, sasa una tofauti. Baba, naomba tu niruhusu nitoe cha pili katika zile 10 zetu. Sasa wanakwaya, hebu katika zile 10 ambazo tulipanga kutoa wiki ijayo, hebu tutoe waleo kwa ajili ya kina mama. Maana yake hapo unakabidhi, unaserebuka kidogo, alafu unapita. Wazungu wanasema kucheza sio kazi, ni kutikisa kile ambacho Mungu amekupa. Haya, twende kazi.
Hebu kwanza tulia kwanza. Ngoja kwanza. Tukumbuke tu hii ni brand ya kanisa la Mtume Paulo Tanzania. Hii ni mali ya kanisa. Kwa hiyo mtaendelea kuisikia, sio kwa leo tu. Mtume wa Mungu, hizi ni kazi mbili kati ya kazi 10. Sasa ziko tayari, tumekamilisha kurekodiwa na tutakuwa tukizirusha moja kwa moja. Ukitaka kupata nakala hii, wasiliana na ofisi ya Mtume wa Mungu, utaratibu utafanyika. Na sasa tulipoishia hapo hapo kwenye chorus, maana bado hatujaitizika vizuri, namleta kwenu dada Conchesta kwa zawadi yake maalum. Twende.
Kuna watoto wetu sasa wamejiandaa, watoto wetu wanakuja. Watoto ni zamu yenu sasa, bila kupoteza muda, twende kazi. Kwa wimbo wenu ulioandaliwa, wakati wanakwaya mkitulia hapo hapo. Haya, asanteni sana watoto kwa zawadi hiyo. Baba amefurahi sana. Mnaweza mkamuona baba amefurahi kabisa kuwaona